Nikusalimu kwa jina la Bwana, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikufundishe, tunaenda kuangalia Bwana Yesu haya atayaonesha au yatamtokea au atayaonesha siku ya ujio wake anapokuja kunyakua na kufufua wafu wale wa ufufuo wa kwanza. Kwa hiyo jiandae rafiki yangu, fua mavazi yako, jitenge na dhambi, jitenge na uasi, jitenge na uovu, ili uweze kustahili kusimama mbele ya kiti cha enzi. Lakini unapogoma, ukakataa, ukaipenda dunia kuliko Mungu, mwisho wa mwisho kitakuwepo kilio na kusaga meno. Mamilioni ya watu hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani, hawako tayari kumtafuta Mungu, hawako tayari kumwamini Mungu, hawako tayari kumtumikia Mungu, na hawako tayari kumtafuta Mungu. Na kumbuka tupo kwenye majira ya mwisho, na ukifeli kwenye majira haya ambayo ni neema sasa inapita, baadaye utajikomboa kwa damu yako wenyewe, utajikomboa kwa damu yako mwenyewe, na hapo ndipo kitakapokuwepo kilio na kusaga meno. Sasa nataka uangalie, nataka tusome kwanza hichi kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 30, ugundue kuna kitu nataka nikuoneshe. 30 maandiko anasema, ndipo itakapoonekana ishara yake mwana kondoo, mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza, nao watamwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Naye atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne, toka mwisho huu wa mbingu mpaka mwisho huu. Ndio maana mstari wa 32 anakuambia, basi kwa mtini jifunzeni mfano, maana tawi likisha kuchipuka na kuchanua majani, watambua kuwa wakati wa mavuno ukaribu. Ndivyo mwana wa Adamu atakavyokuja. Ndio maana 33 anakuambia, na kadhalika myaonapo hayo, tambueni ya kuwa yu karibu mlangoni. 34 anakuambia, amini nawaambia, kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. 35 anakuambia, mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita. Nataka nikutoe wasiwasi rafiki yangu, na nikuondoe kwenye makusudio ya mwanadamu. Huenda leo umemwasi Mungu, huenda leo unaishi maisha yasiyompendeza Mungu, unaishi maisha ya zinaa, unaishi maisha ya uchafu, unaishi maisha ambayo hayana muda na Mungu, na umesharidhika kabisa kwa sababu ya uovu, umesharidhika kabisa kwa sababu ya uasi, umesharidhika kabisa kwa sababu ya matendo machafu ambayo unayafanya. Lakini mimi nataka nikutoe wasiwasi na nikwambie kwamba unapogeuka leo utaweza kuona nuru kwenye maisha yako. Kwa sababu gani? Utakachokiona ukisoma hata Ufunuo 7:1 mpaka 17 inaeleza jambo hilo kwamba ishara ya mwana wa Adamu mbinguni ataonekana akija mawinguni pamoja na nguvu nyingi na utukufu mwingi. Cha pili, atawatuma malaika zake pamoja na sauti kuu ya parapanda, nao watawakusanya wateule wake toka pepo nne za dunia. Ina maana kuna wafu watafufuliwa, watapaa, alafu watamlaki mawinguni, na sisi ambao tutakuwa hai hatujafa kipindi hicho kikitokea, ina maana tutapaa wale wenye muhuri wa Roho Mtakatifu, ina maana watapaa wamlaki Bwana Yesu Kristo mawinguni. Cha tatu, mataifa yote ya ulimwengu wataomboleza wakimwona mwana wa Adamu akija juu ya mawingu mbinguni pamoja na nguvu na utukufu nyingi. Kwa nini wataomboleza? Kwa sababu wengi walimkataa, wengi wameona injili ni upuuzi, wengi wanajifanya wanampenda Yesu lakini ni wazinzi, wanajifanya wanampenda Yesu lakini wana machukizo, wengine wanajifanya ni watumishi wanamtangaza Yesu kumbe wanaabudu majoka. Hayo yote ina maana ni machukizo mbele ya Mungu. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie na wewe, usipoangalia ukageuka ukamtafuta Mungu wa kweli, siku ya mwisho mbingu utaikosa. Ukihisi dini ndio itakupeleka mbinguni, ukihisi dhehebu ndio itakupeleka mbinguni, ukihisi mtumishi ndiye atakupeleka mbinguni. Imani yako ndio itakayokuokoa. Na imani yako ni katika neno la Kristo, ni katika kutembea katika utakatifu, ni katika kutembea katika kusoma neno na kuomba na kukesha, ni katika kubadili fikra za maisha yako na kuacha hofu na kuanza kuamini na kuacha kumnungunikia Mungu. Maisha yako duniani usipostuka mapema utajiangamiza mwenyewe. Lakini nne, hapo ndipo watatiwa mihuri watumwa wa Mungu kwenye vipaji vya nyuso zao, na malaika watawatia mihuri wale ambao wana Roho Mtakatifu kama alama ndani ya maisha yao. Ukisoma kitabu cha Waefeso 4:30 mpaka 32 anakuambia Roho Mtakatifu ametumwa hadi siku ya ukombozi. Na hapo ndipo tutaona watu 144,000, na maana 144,000 ya Wayahudi watatiwa muhuri. Wao ndo tu Wayahudi tu hao. Lakini pia tutaona makutano makubwa sana ambayo hapana mtu awezaye kuyahesabu, watu wa kila kabila, taifa, jamaa na lugha. Sasa hawa watakuwa ni watu wa mataifa tofauti tofauti, labda Afrika, labda Amerika, labda China, Japan. Na kitakachoendelea nini? Watakuja, watasimama mbele ya kiti cha enzi. Kwa hiyo tutasimama mbele ya kiti cha enzi cha Mwanakondoo na tutavikwa mavazi meupe na tutakuwa na mataji ya mitende mikononi mwetu, tukiwa na utukufu unaoendelea mbinguni, tukilia na kumtukuza Mungu, tukimsujudia. Wale wazee 24 na wenye uhai watakuwa wakimsujudia Mungu, wakisema utukufu, hekima, shukrani, heshima, uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Na watu wote wakiwa wanasema, wale wakisema amina, wenye uhai. Sasa hapo nini kitakachoendelea? Tunaona Ufunuo 7:13 mpaka 14 ni sawa na Mathayo 24:21 hadi 29, na pia Ufunuo 14:7-14 tutaona hawa watu watakuwa wametoka kwenye dhiki kuu, na kama tunavyojua dhiki kuu inahusu ile mihuri saba. Ile mihuri saba ikishafunguliwa, wa sita ukishafunguliwa, utakuwa ndo mwisho sasa, unyakuo utatokea. Baada ya muhuri wa saba kufunguliwa, tunaona uvumba unatokea ili wale ambao wamenyakuliwa maombi yao yafike mbinguni kama harufu nzuri mbele za Mungu. Alafu sasa baada ya huo muhuri wa saba, ina maana matukio mawili yatatokea, ndipo na baragumu zitaanza kutokea saba. Baada ya hizo baragumu kupiga, baadaye tunaona vitasa, na hapo ndipo ghadhabu ya Mungu itakapokuwa imekamilika. Na hapo ndipo tunakuwa tunaona mnyama ameshatumwa jehanamu, ameshatupwa jehanamu ya moto. Tunakuja tunaona yule nabii wa uongo na yeye akiwa jehanamu ya moto. Tunaona lishetani lenyewe linakuja kutupwa jehanamu ya moto. Ina maana baada ya utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo, na yenyewe atatupwa. Baada ya hapo ndipo wafu wote watafufuliwa, wataingia mbele ya kiti cha enzi. Sasa watakuwepo wale ambao walifufuliwa kwenye ufufuo wa mwanzo. Sasa kuna wale wa ufufuo wa pili ambao walikufa kipindi hiki cha mwanzo, ambao hawakufufuliwa mwanzo, na wale ambao hawakufufuliwa kipindi cha dhiki kuu, yaani kipindi cha mabaragumu na hivyo vitasa. Kwa hiyo wote wafu watafufuliwa. Ndio maana maandiko yanasema heri wale wa ufufuo wa kwanza, kwa sababu hawa hukumu ya mauti ya pili haitokuwepo kwao, kwa sababu wao watakuwa na mwana wa Adamu wakitawala na mwana wa Adamu. Sasa wale ambao watafufuliwa mara ya pili ndo watafufuliwa sasa, watakaa mbele ya kiti cha enzi. Kitakachotokea, mauti itatoa maiti zake, jehanamu itatoa maiti zake, lakini pia tutaona bahari itatoa maiti zake. Baada ya hapo sasa mauti itarushwa kwenye ziwa la moto, bahari yenyewe itatoweka. Lakini pia tunaona jehanamu na yenyewe itachukuliwa, itapigwa kwenye jehanamu ya moto. Kwa hiyo wanabaki watu wale wa kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake, kulingana pia na maneno yake na imani yake katika Kristo. Kama hakumwamini Kristo, na maana huyo wote ni kutupwa kama takataka jehanamu ya moto. Na hapo ndipo watu wote ambao ni wachafu watahukumiwa. Soma kitabu cha Ufunuo 21:8, utagundua waoga, wasioamini, waabudu sanamu, wazinzi, wote wenye uchafu na wachukizao, wote ni kwenye ziwa la moto. Na hayo ndiyo mauti ya pili. Baada ya kuwahukumu hao watu mauti ya pili, na wale wa utukufu wakaungana na wale wengine kwenye utukufu wa Mungu. Sasa kitakachofuata, ina maana mbingu ya kwanza inatoweka, dunia ya kwanza inatoweka, Kila kitu kinakuwa kipya. Kwa hiyo mbingu mpya inakuja na dunia mpya inakuja. Na hapo ndipo tunaona Yerusalemu mpya inashuka, na hapo ndipo tunaona sasa watu watafutwa machozi, hakuna tena vifo, hakuna tena giza, na maana Mungu atawapanga, ataanza kuishi na wanadamu. Na kwa sababu hao ni watakatifu wote na wameshinda hapa duniani, ya maana Bwana atakuwa ni utukufu ukiwaangazia Mungu, lakini Yesu atakuwa ni taa. Kwa hiyo hakuna tena muda, hakuna tena haja ya taa wala ya jua wala ya mwezi. Hapo sasa utukufu wa Mungu ndipo utakapokuwa ukifanya. Na hapo ndipo tunaona Yerusalemu mpya ikiwa na milango 12, malango yote yakiwa yanawakilisha makabila 12 ya Israeli, lakini misingi 12 ikiwa inawakilisha wanafunzi wa Yesu Kristo wale 12. Lakini pia tutaona yatakuwepo maji ya mto wa uzima ambayo mwenye kiu Yesu atakuwa anampa maji bure, lakini mti wa uzima wa milele ambao tutakuwa na kula matunda yake ndio chakula chetu yenye harufu nzuri, lakini mifupa yetu itakuwa na harufu nzuri. Lakini pia tunaona kitu cha ajabu sana, tunaona majani yale yatakuwa yanaponya mataifa. Ina maana tutakuwa tunapona, hakuna magonjwa tena, hakuna vifo tena, na tutatawala milele na mwanakondoo wa Mungu, tutatawala milele na Baba wa mbinguni, tutatawala milele tukiwa na Roho Mtakatifu akiishi ndani yetu milele na milele. Ndio maana Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Nawapenda in Jesus name. Shalom.